Shirika la Umeme TANESCO latangaza kuwepo na maboresho ya huduma ya umeme baadhi ya maeneo ikiwemo nchi ya Zanzibar, Dar es Salaam pamoja na Pwani mnamo ifikapo Februari 22 hadi 28 mwaka huu. Dar es Salaam. Shirika la Umeme TANESCO limetoa taarifa ya kuwepo maboresho katika kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme kwa msongo wa kilovoti 220 cha Ubungo kilichopo jijini Dar es Salaam kuanzia Februari 22 hadi 28 mwaka huu 2025.
Tulitoa tangazo la maboresho ya miundombinu ya umeme na kazi hiyo inalenga kufanyika hapa katika kituo chetu cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme cha msongo wa kilovolt 220 cha hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Hatua hii ya kazi hii ya maboresho ni muhimu, inalenga kuweza kuendelea kuboresha utoaji wa huduma zetu, na kazi hii itachukua takriban siku 6 kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 28.
Hivyo baadhi ya maeneo ya Zanzibar na mikoa ya Dar es Salaam na Pwani yataathirika kwa kukosa umeme kwa nyakati tofauti.
Tutatumia pia nafasi hiyo katika maeneo tuliyoyataja kuendelea kufanya maboresho ya miundombinu yetu. Tutaweza kuwataarifu wateja kupitia matangazo mbalimbali ili basi waweze kupanga shughuli zao kulingana na ratiba hiyo ambayo itakuwa ikiendelea. Wateja watakuwa wakiathirika kwa vipindi vifupi vifupi, kwa mida tofauti na kwa siku tofauti. Kwa hiyo ningependa kutumia nafasi hii kuwatoa hofu wateja wetu na Watanzania kwa ujumla. Kazi hii ya maboresho tunayoifanya hapa Ubungo haitawaathiri kwa siku 6 mfululizo.
Katika taarifa ya TANESCO iliyotolewa Februari 19, 2025 imesema hatua hiyo ni muhimu kwa shirika kuboresha utoaji wa huduma kwa wateja wake kufuatia ongezeko la mahitaji ya matumizi ya umeme katika maeneo ya Zanzibar, Dar es Salaam na Pwani.
Kituo hiki hapa kina mashine umba tatu ambayo transformer moja ina uwezo wa MVA 300 na transformer mbili nyingine zina uwezo wa MVA 150. Zinabadili umeme kutoka msongo wa kilovolti 220 kuja 132 ambayo inatumika mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na Zanzibar.
Limefanyika kituo hicho kuzidiwa na hivyo kulazimu kufungwa kwa mashine mpya transformer kubwa yenye uwezo wa MVA 300 ili kukidhi mahitaji ya umeme katika maeneo tajwa. Katika kipindi hicho ambacho huduma ya umeme itakosekana kwa nyakati tofauti, shirika pia litakuwa likifanya matengenezo mbalimbali ya miundombinu ya umeme kwenye maeneo tajwa ili kuiweka miundombinu yetu kwenye hali ya imara, hasa kwenye kipindi hiki tunachoelekea cha msimu wa mvua.
Maboresho haya yanalenga kuimarisha upatikanaji wa umeme ambao kwa sasa hivi matumizi ya umeme yameongezeka. Hivyo tunaongeza uwezo wa kituo kwa kufunga transformer MVA 300 ili kuweza kukidhi mahitaji ya umeme ya sasa, ambayo kwa sasa hivi transformer tulizonazo siku zijazo zitazidiwa kama hatutaifunga hii transformer kwa wakati wa sasa.
Shirika linaomba radhi kwa usumbufu katika kipindi chote ambacho huduma ya umeme itakosekana kwenye baadhi ya maeneo na litaendelea kutoa taarifa kwa maendeleo ya kazi hiyo mpaka kukamilika kwake.
Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.